Sawa, ndugu waandishi wa habari mlioko hapa wote, kwa mara nyingine nimewaita tena baada ya mazungumzo yangu nanyi tarehe 13 nilizungumza nikawa nimewapa habari kuhusiana na operesheni yetu inayoendelea ya kuzuia na kupambana na uhalifu wa aina mbalimbali, lakini mada kubwa ilikuwa ni ule uhalifu wa miundombinu ya serikali hususan wezi wa nyaya za kopa za TANESCO pamoja na shirika la reli. Sasa baada ya mafanikio yale ambayo tulikamata watu takriban 10 na vielelezo mlivyoona, leo nimewaita tena ili niweze kuzungumza nanyi katika mwendelezo wa yale mafanikio tunaendelea kuyafanya kwa operesheni yetu kali. Jana tarehe 16 tumekamata mtu mwingine mmoja mtuhumiwa ambaye tulimkuta akiwa na vifaa vifungashio vya TANESCO vya aina mbalimbali vinavyotumika kwenye nguzo za TANESCO na mahali pengine.